Mchezo ulikuwa poa, naweza kusema mchezo umekuwa mzuri kwa sababu tumepata matokeo na ndio ilikuwa approach yetu kwamba tunafungua ligi, ni mechi ya kwanza, so tulihitaji kushinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Mechi ilikuwa lazima ingekuwa ngumu kwa sababu tukiangalia historia, hatujaja na historia, tumewaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa na ni timu ambayo inawania katika zile timu ambazo zinawania ubingwa, kwa sababu na sisi tupo humo humo. So tulizungumza before game, wachezaji wakaelewa nini meaning ya hii game, so kila mtu akaweka kichwani mwake kwamba hii mechi ni muhimu na ilibidi tushinde. That's why ndo maana kila mchezaji alijituma. So kwamba sisi ni wazuri sana kuwazidi Yanga, lakini sisi wachezaji walikuwa na fighting spirit, ndo maana tumepata matokeo.
Sawa, mwanzo wa msimu ndo kuna reflect kile ambacho kitakwenda kuendelea msimu unapofika katikati mpaka kufika tamati. Tutegemee kuona performance ya Fountain ikiwa hivi hivi mpaka msimu utakapofikia tamati maybe.
Yeah, nafikiri ndo tumeanza hivyo mlivyotuona, na kila siku mtatuona tofauti na mtatuona tukiwa tuko juu, sio chini, kwa sababu tunahitaji kuwa mabingwa, ndo tuta maintain hii hapa spirit ambayo iko mliona tumecheza na Yanga, muitegemee kwa kila mechi, so nyumbani so ugenini.
Sawa, kwa nafasi yako kama kiongozi wa wachezaji wenzako, ambacho mmekifanya leo, mlikuwa na ubora mkubwa wapi kuwazidi Young Africans na kuweza kuchukua alama tatu muhimu?
Nafikiri tuliuteka mchezo. Ya approach ya mwalimu ni kwamba sisi tucheze, tuwe sisi wa kwanza kwa kila matendo. Ndo maana kwenye kupress, kuwa na kukaa na mipira ya juu, mipira ya chini, tulitamani sisi tu win, ndo maana tumewazidi Yanga. Hatujawazidi vitu vingi, lakini ni tumetumia mapungufu yao, tumefuata maelekezo ya walimu, ndo maana tumewazidi Yanga.
Sawa, bwana, asante.